Yenye imepropose Fred Okengo Matiang'i ndio nimeanzia number one, na wamejipatia roles: Uhuru Muigai Kenyatta. Number two, Raila Amolo Odinga. It's about time. But those are the two guys handshake ya Uhuru Kenyatta. Wamepropose Fred Matiang'i. Ile serikali ya dynasties imepropose Fred Matiang'i. Mawaziri wote including Mutahi Kagwe, mawaziri wote wa Uhuru Kenyatta wameambiwa wote waanze kupanga siasa za Fred Matiang'i. Mawaziri wote wenye walikuwa kwa timu ya Uhuru Kenyatta 2017. Thank you huyo mwenye amenitumia gift. Thank you very much. Mawaziri wote wameambiwa Fred Matiang'i ndiye candidate 2027, na wote wameambiwa jukumu, wengine mpaka wamewekewa target ya pesa wanafaa kuraise as a contribution to that cause. So mawaziri wote waliohudumu wakati wa Uhuru Kenyatta including huyu Fred nini huyu Mutahi Kagwe mwenye amejoin serikali ya William Ruto, he is proposed, he is in the lineup ya Fred Matiang'i 2027. Munishike vizuri, msipotee. Wamekuwa mpaka akina Cecily Kariuki wanajua hii maneno, wamekuwa in closed meetings in Mombasa, twice in Nairobi, Mombasa kulikuwa na ingine ilikuwa imefanyika outside the country, Dubai. Mawaziri wote wa Uhuru Kenyatta in the previous regime handshake. Proposers wa Matiang'i ni Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. Hiyo nimefunga hiyo ukurasa at that level. Niteremka kuja chini. Matiang'i akiwa rais, who should be where? Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka amepatiwa nafasi kama hii nafasi Musalia Mudavadi ako nayo. Mimi hapa nawaambia ni wachanue so that mkienda kuongea siasa elsewhere, sababu nyinyi ni wanasiasa, msikae kama mama mboga yule ako kwa village huko, uwe mnaelewa. Mkiona Kalonzo anasema anataka kiti ya urais, msipatiwe confusion, mwelewe is a strategy to unite the Kambas. Mwelewe vizuri. Kalonzo Musyoka will be in the position of what Musalia Mudavadi is carrying today. Yani in other way round, the chief cabinet secretary. Unaweza muita prime minister ukitaka. Mnanipata? Hiyo ndio the position Kalonzo Musyoka is going to take. Deputy president in the government of Fred Matiang'i under the blessings of the committee of Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. Deputy president will be a Kikuyu. Will be a Kikuyu. Hawajasettle kwa Mkikuyu mgani? Because talks were last week and the other day, the other month about Ndindi Nyoro exiting UDA. Mnanielewa? Exiting UDA. Because ilisemekana Wamuchomba is more popular
And then he was grabbed in the Frost jaws.
Being a, kidogo Wamuchomba is more popular being against, I mean in Mount Kenya in terms of being against Ruto. Inasemekana kuwa Ndindi Nyoro should come out and be like Wamuchomba to criticize this government. Ndindi Nyoro amekanyaga government na amekanyaga nje ya government. So imesemekana because you are going to be given a top job in the coming government, come out this early, start uniting people. That's why unaona Ndindi Nyoro anacheza chini, is not supporting this government. Lakini ameambiwa get out of that government, Kuja hapa, anza kukanyaga ground, sababu we are looking at you kwa hiyo position ya deputy president. Misa Sima anataka kukubaliana Kang'ata ama Ndindi Nyoro, but Kang'ata is not a good mobilizer. He can deliver the assignments. He is good to work with Matiang'i because he can deliver. But politically, Kang'ata is not that. Ndindi Nyoro is on him. So kwa deputy president imeachwa hanging, lakini the person proposed for that position is Ndindi Nyoro kwa hiyo arrangement. Alafu Edwin Sifuna, whether is going to be elected or not as a senator, that's why unaona Edwin Sifuna saa zingine he speaks what he can speak without caring, because he's supposed to come out and start campaigning for Fred Matiang'i. That's why unamuona saa hii Edwin Sifuna is bold. He can speak anything. He can answer Ruto directly. Hata kama yeye ni ODM. He can get out from this government. Edwin Sifuna is proposed to take a position as Speaker of the National Assembly. Of the National Assembly. Whether it's going to win as a senator or not, the next government, Sifuna is going to be the Speaker of the National Assembly. This guy from Western Kenya, guess who? Kama mnanisikiza, guess who? Yani hakuna mtu hamjui. This guy from Western Kenya. Natembeya, huyu ni wise. This guy is wise. Thank you, Mr. Kumbe mmeamka. Nilikuwa nafikia mmelala. Natembeya. Natembeya is gonna be given the docket. The docket of interior. Just get what I'm telling you. Haendi kuuliza governor. Is going to have interior docket. Hata akauliza hiyo governor saa hii mkaamua kumtoa, mjue Natembeya is coming as interior CS. Na mimi nimekuambia hii, nadhani hiyo serikali inakuja itafanya, it will deliver. Why Matiang'i was considered haraka haraka? Matiang'i was considered because he can fix the country from the mess it has quickly. Irudi haraka haraka. I know that lineup is giving Ruto sleepless nights. People are not relaxed, but it's gonna work. Babu Owino. Babu Owino will vie as a governor of Nairobi. Lakini Babu akianguka, Babu Owino akianguka baada ya kuuliza kiti ya ugavana ya Nairobi, that's why he's not going for Embakasi seat. Na ninawaambia hii kitu na muweke mahali. Babu Owino akianguka will be the minister for sports. Akianguka kama governor wa Nairobi, he'll be the minister for sports. Na nimekuambia, write it somewhere. Kwa serikali ya Matiang'i. That's why kuna watu wako ODM saa hii, kuna watu wako kwa serikali saa hii already washapangwa. That's why unaona saa zingine wengine wako na hiyo kiburi kuwa kwa Ruto hatutarudi huko sisi. Hata tukiwa ODM hatutakaa kwa Ruto. Mnanielewa? Nyinyi msijali na hao watu wanasema eti wataanguka mapema. These are cowards. Wame feel the heat. Wame feel the reality. It is coming.